Mchezo ulikuwa namna gani?
Kwa upande wetu mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu tumeingia tukitafuta kurudisha matokeo ambayo yametokea ugenini, kwa maana ya kurudisha goli moja na kutafuta goli jingine au magoli mengine kwa ajili ya kupata ushindi. Lakini kwa bahati mbaya tumefanikiwa kurudisha goli kwa maana ya kushinda mchezo wa nyumbani, lakini tumeshindwa kutumia nafasi zetu vizuri na kuimaliza mechi hapa nyumbani. Kwa mwisho wa siku tumekwenda kwenye hatua ya penalty na kwa bahati mbaya tumepoteza penalty moja na wenzetu wametumia zao za kwao vizuri, tumepoteza mchezo.
Swali za kocha? Yes.
Pengine kwa kiasi chako kikubwa hujaridhika na matokeo kwa sababu ulitamani mchezo mwezi wa 12 tucheze, lakini performance wise kocha wa Sudani anakupongeza sana. Kwa hili unazungumza.
Yaani kweli ukiacha kocha wa Sudani, kila mmoja ameona performance ya timu yetu, ameona kwanza kikosi cha timu yetu ambacho tumekitengeneza na namna gani kimeweza kucheza kwa maana ya kushindana na opponent ambao walikuwa wanaonekana wana uzoefu mkubwa, wanacheza mpira kwa muda mrefu kama timu ya taifa, tofauti na hao ambao sisi tumekuja nao. Kwa hiyo ni kweli tamaa ilikuwa ni kwamba tupate michezo mingine miwili ambayo ingejenga zaidi timu yetu na tungeweza kupata timu bora zaidi ya mbeleni. Sasa nafasi hiyo imepotea, ndio mpira ulivyo. Kikubwa ni tarudi kukaa na shirikisho tuone namna gani bora ya kuifanya hii timu iweze kuwa endelevu na kuweza kupata michezo mingine ya kirafiki ambayo itaifanya timu kuwa bora zaidi.
Kocha, uzoefu umekuwa sehemu ya timu yako kupoteza au ubora wa wapinzani ndio umeamua matokeo?
Kwanza lazima ukumbuke kwamba sisi tumeshinda mchezo. Sija ukajisahaulisha kwamba sisi tumefungwa. Sisi tumeshinda mchezo unajua. Sio eh? Kwa kila mmoja anajua nini maana ya penalty shootout. Kwenye 90 minutes sisi tumecheza game vizuri, tumemiliki mpira vizuri, tumetengeneza na tumefungua nafasi nyingi za kufunga kulikoni wao. Kwa bahati mbaya tukuzitumia, tumeshinda goli 1-0. Kwa hiyo kilichotoa nje ni sheria ya mikwaju ya penalty. Tumepoteza penalty moja na aliyepoteza penalty ni mchezaji mzoefu, Paul Peter ni mchezaji mzoefu, sio? Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa kwenye mpira, ikifika kwenye penalty yote anaweza kuwa mshindi. Yeah.
Yes.
Kocha, nikupongeze kwa mchezo mzuri, lakini swali langu ni kulikuwa kuna ulazima wa kumtumia Saaduni ambaye ametoka kucheza mechi ngumu ambaye hata ameshinda.
Ukumbuke kwamba kama wewe umefuatilia ungeona kwamba Saduni kama asingecheza mechi ya jana, maana yake angeanza mwanzo kwenye mchezo huu. Kwa nini tumempeleka dakika 20 za mwisho? Kwa sababu amecheza mchezo wa jana na tumemjaribu kuona kwamba anaweza kucheza. Kwa bahati mbaya ametokea ambapo ametoka kiwanjani, hatuwezi kuyazungumza hapa. Yamekuwa mabaya kwa upande wetu. Saduni alitupa mechi nzuri sana kwenye mechi ya kwanza na tuliamini kabisa kwamba hapa nyumbani angeweza kufanya kitu kizuri. So imetokea kwenye football, hatukuwa na option nyingine kwa haraka haraka, tukaendelea kumtumia yeye kwenye dakika 20 za mwisho, lakini kwa bahati mbaya naye amekuja kupata kadi nyekundu.
Sawa, mwalimu, umesema timu imecheza vizuri, imepata matokeo, hatujapoteza, lakini tumeondoshwa katika hiyo mikwaju ya penalty. Pengine matamanio yako yalikuwa ni nini kwenye mchezo huu wa leo? Tumeshinda lakini tumetolewa, ama tungeshinda na tungeendelea na nafasi?
Matamanio ilikuwa ni sisi na timu yetu tumekaa tukizungumza kwamba tunahitaji kuwatoa. Tunahitaji kuwatoa. Kwa hiyo matamanio yetu ilikuwa ni kuwatoa hawa na tuendelee na hatua inayofuata ili tupate michezo mingine miwili kama hii ambayo ingejenga timu yetu kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya imekuwa ambavyo imekuwa. Hatufurahii kwamba tumeshinda lakini tumetolewa, tulihitaji tuwatoe na sio tu kuwafunga. Yeah.
Kuweka rekodi sawa kwamba hatujatolewa. Tanzania kama mwenyeji pamoja na Kenya na Uganda, manake tupo kwenye mashindano, isipokuwa tulikuwa tunapita kwenye njia nyingine hii ya kufuzu, lakini bado tupo kwenye mashindano. Swala la mwisho. Asante kocha.
Okay, asante sana. Shukrani.